Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwanza kabisa niwape pole Mbeya kwa mshtuko waliopata jana. Kwa kweli jana Mbeya ilishtuka na dunia ikashangaa kwa kilichotokea. Tukio la jana lililofanyika na polisi kuja kutetea vurugu wakati tuko kwenye mchakato wa kuchukua fomu za ubunge kwenye ofisi za halmashauri ya jiji, tena tukiwa mbele ya msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji akiwa ameshanikabidhi fomu ndani, tunatoka nje kwa ajili ya kuongea na press, polisi wanakuja kuvamia, wakafanya walichofanya. Walichokifanya jana polisi wamewakumbusha Mbeya tukio la mwaka 2018 nilipokamatwa mimi pamoja na katibu wa kanda ya Nyasa Masonga wa Njombe, mgombea wa Njombe. Tulikamatwa mwaka 2018 tukawekwa gerezani. Kwa hiyo tukio la jana ni kama lilikumbusha kile kidonda. Watu walipata tahamaki sana. Matokeo yake hata baada ya kuachiwa usiku ni kama sijalala, nimepigiwa simu nyingi sana kutoka kila sehemu ya dunia. Wamepiga simu jana kwa mshtuko waliopata kwa tukio la jana. Lakini kwa umuhimu nimepigiwa na wachungaji na mapadri wengi sana. Hawa wachungaji, watumishi wa Mungu, wameniambia kitu kimoja. Wameniambia nimsamehe ofisa yule wa polisi, ni OCS yule, nasikia cheo chake, maana mimi nilikuwa simfahamu kabla hapo. Wameniambia nimsamehe kwa unyanyasaji alionifanyia. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, hata watumishi wa Mungu wameona kwamba yule ofisa wa polisi kwa dhamana aliyopewa, kwa mshahara anaolipwa kwa kodi za wananchi wakiwemo wana Mbeya ambao mimi nawawakilisha na wananiheshimu, anakuja pale kuleta vurugu na kuongea maneno ya kuvunjia heshima kabisa kwa mtu ambaye ni kiongozi wa watu waliomwamini kwa miaka 10 mfululizo. Sasa yeye sijui ametoka wapi, anakuja kuleta maneno ya dharau na ya kuvunja heshima kwa mtu ambaye ameheshimika na watu wake kwa miaka takribani 10 na wanaenda kumwamini tena actually kwa miaka 5 ijayo. Na wao wanajua polisi, na ndio maana wana jealous, kwa sababu wamekuwa wanafanya kazi tofauti ya kuisaidia Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana wa miaka 5 sasa takribani bila mafanikio. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu wameniambia nimsamehe, na mimi nimemsamehe, maana alikuja kama mtu mwenye chuki binafsi na mimi. Wakati mimi yule bwana hata simjui na wala sijawahi kumuona katika maisha yangu, ndio kwanza jana namuona, wala hata sijui Mbeya alihamia lini kama polisi. Kwa hiyo kwa ushauri wa wachungaji na mapadri na mimi mwenyewe binafsi nimemsamehe yule bwana, kwa sababu kwanza kwa kumwangalia umri wake anaonekana kama ni mtu anayekaribia kustaafu. Sasa kwa namna alivyokuja jana, ile hali aliyokuja naye jana, huwezi kujua, labda mtu tayari ana frustrations za kustaafu. Unajua unastaafu, una nyota tatu tu, umekuwa mnoko miaka yako yote kwenye jeshi la polisi, pengine hajajiandaa kustaafu. Una matokeo yake anakuja kumalizia hasira kwa watu wengine ambao hawahusiki kabisa. Kwa sababu hata kama umetumwa lazima uwe professional, eh? Lazima uwe professional. Hata kama umetumwa lazima uwe professional. Na ndio maana Kikwete tatizo hawachukui koti za maana.
Ndio maana hata Kikwete aliambiwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sasa mtu unakuja unaleta fujo kwa sababu tu umevaa uniform za polisi, uniform ambazo ni kodi yetu sisi, mshahara ambao ni kodi yetu sisi pamoja na wananchi ambao mimi nawaongoza. Kwa hiyo unatoa wapi audacity? Unatoa wapi jeuri ya kumwambia mtu ambaye anaongoza watu kwa miaka 10 hana heshima, sijui nini na nini, na maneno mengine yote ya dharau ambayo unaongea? Kwa sababu hivi mara ngapi tunapigiwa simu kwamba tunatakiwa tukaripoti polisi na tunaenda, mpaka wewe uje na karandinga, uje na nini? Ni mara ngapi? Kwa hiyo hayo yamepita, lakini naomba sana niwatake jeshi la polisi Mbeya. Na jana uzuri nimekutana na wa renki za juu dhidi ya huyu OCS. Kwa kweli wengi wameonyesha sura za kusikitika kwa jana. Kwa jana wengi wameonekana, mpaka kuna party nafikiria kwamba huyu alileta upambe tu, alileta kiherehere kweli, au alitumwa kweli, au alikuwa na misheni yake. Kwa sababu kuna watu wanajiuliza sana nini ilikuwa ni motive kwa namna walivyokuja. Watu wanajiuliza sana, au watu walitaka kupora fomu. Kwa sababu ajabu kwamba amenikunja mimi. Mimi nikampa begi la fomu mtu mwingine. Nikimpa mtu begi la fomu naye wanamkamata. Anapewa mtu mwingine begi la fomu naye wanataka wanamkamata. Kwa hiyo unajiuliza kwamba target ilikuwa ni mimi au target zilikuwa ni fomu na kwa maslahi ya nani? Kwa kweli jana polisi Mbeya kwa kupitia yule OCS wametia aibu sana na wametia doa sana mchakato huu ambao Rais Magufuli anajipambanua na anasema kila anapokwenda kwamba utakuwa huru na haki. Huyu polisi wa Mbeya jana wameenda tofauti kidogo. Nguvu ya yeye OCS hana nguvu ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi hapa Mbeya itakapokuja Oktoba 28. Kati ya maofisa wa polisi wa Mbeya hakuna aliyewahi kuwepo hapa Mbeya wakati wa uchaguzi mkuu. Hakuna, wote wamekuja baada ya uchaguzi mkuu. Hakuna aliyekuwepo hapa wakati wa uchaguzi mkuu. Niwahakikishie hawana manpower ya kutosha kuzuia ushindi wa Chadema katika jimbo la Mbeya mjini. Kwa hiyo nawaonya tafadhali sana jeshi la polisi Mbeya, kaeni mbali na mchakato wa uchaguzi. Fanyeni majukumu yenu ya kulinda usalama, lakini sio kuingilia au kutampa kuingilia prosesi za Chadema wakati wanaelekea kushinda katika uchaguzi wa Oktoba 28. Na ninapozungumzia kushinda Mbeya mjini, sizungumzii tu ubunge, maana wao wana target ubunge tu. Kwangu mimi kushinda Mbeya sio kushinda ubunge, kwa sababu narudia tena, swala la ubunge Mbeya mjini tulishamaliza 2010. CCM haitakaa ichukue jimbo la Mbeya mjini kwa sababu ajenda tunazo na rekodi tunayo. Maendeleo ambayo Chadema yamepatikana chini ya uongozi wa Chadema Mbeya mjini kwa miaka 10 toka 2010 mpaka sasa ni makubwa mara 10 ukilinganisha na maendeleo ambayo yalifanyika Mbeya mjini chini ya uongozi wa CCM kwa nafasi ya ubunge na halmashauri toka uhuru kwa takriban miaka 45. Tunasema uhuni, hakuna kilichoendelea, hakuna shtaka tulilofunguliwa. Niwape credit, ndio maana nasema ina confusion huyu OCS sijui alitumwa na nani, kwa sababu wakubwa zake wanaonyesha kabisa, walionyesha kabisa kama kushtushwa, kama walivyoshtuka watu wengine, na kwa kweli walitoa ushirikiano positive sana, ili lazima tuliseme walitoa ushirikiano positive sana katika kuhandle hii situation mle ndani, mpaka baadaye wakatuambia tu kwamba bwana, ondokeni, hamna charge yoyote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.